Bana, tuko na Abba lakini pia tuko na mkali mwingine anafahamika kama Marioo. Marioo amehusika kwenye ngoma mpya ya Darassa ambayo ameachilia siku ya leo, lakini pia Abba amehusika kama producer. Bwana, ni aje?
Ah, salama bro.
Uko vizuri?
Niko poa kabisa.
Abba mzima kama kawa.
Yeah, fresh kabisa kama kawaida.
Umehusika kwenye chorus. Tumemsikia jamaa anasema ni moja ya watu ambao walikuwa wanakubali kazi zako kwenye redio, amezungumza hivyo. Cha kwanza alikuambia utashiriki kwenye kazi na Darassa ni Abba ama ni yeye mwenyewe alikufuata akakwambia mdogo wangu njoo tufanye kitu?
Abba alinionyesha message ya kutoka kwa Darassa. Kwa bwana Abba, kwenye kazi yetu inabidi tumweke mdogo wetu Omari. Kwa hiyo na mimi nimefurahi kweli na nimeipokea vizuri. Na mimi pia Darassa namkubali na nilikuwa namhusudu sana. Kwa hii fursa kiukweli mimi nimepokea vizuri na nafikiri nimetumia vizuri na tulikuwa na wakati mzuri pia kwenye wakati wa kufanya kazi kurekodi na tumerekodi, nafikiri ngoma imetoka. Watu wasikilize muziki mzuri, wa enjoy muziki mzuri kiukweli. Lakini pia nashukuru kwa fursa kwa Darassa pia, lakini nashukuru sana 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 kwa Abba kwa sababu pia ana asilimia nyingi za kusababisha mimi kuwepo kwenye ile ngoma licha ya kuwa Darassa anikubali.
Okay, na itegemea utamshirikisha naye kwenye ngoma yako
Yeah.
inayokuja.
Tegemea kuwa nitamshirikisha kwa sababu pia mimi namhusudu sana na nilikuwa natamani kufanya naye kazi zamani. Muda mrefu la kutoka kipindi niko Kiwalani kule nilikuwa nasikia bwana wewe ni msanii unaimba imba, lakini kuna brother tu Darassa hapo jirani anachana kinoma. Kutoka zamani nikawa natamani kumuona kufanya naye kazi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu leo nimefanya naye kazi hapa pamoja, amenishirikisha, amenipa fursa na ni kitu kikubwa, mimi nashukuru sana kiukweli.
Okay. Abba, wewe ni mmoja wa watu ambao walihold sana kipindi kile Darassa akiwa kimya, wewe pia mwenyewe ulikuwa huna bado nafasi ya kuweza kuzungumzia. Amerudi, comeback yake mtaani unaionaje? Yaani ile watu wanavyozungumzia ikiwa kama ni mtayarishaji, producer na nini?
Unajua mchizi hana tuseme hana mafans, ana believers. Unajua kuna watu ambao yani kufa pambana hai watakuwepo kama mashabiki ambao wapo nyuma yake. So kwa taarifa ambazo naweza kutoa ni kwamba nyimbo chache ambazo ametoa hizi tatu zote zina feedback nzuri, watu wamezipokea vizuri. Unaona bana, japokuwa kuna maneno maneno tofauti tofauti, lakini unajua kusipokuwa na maneno maana yake haufanya kitu kizuri.
Katika hayo maneno kuna wengine wanasema ngoma haikuwa nzuri, yani wanaponda, bana hii hajafanya vizuri, yani amekaa watu wakategemea atakuja kikubwa zaidi, lakini sivyo.
Kwa sababu unajua kwenye dunia sio wote wataweza kukwambia kitu ambacho wanategemea wakwambie kwamba kila kitu kizuri au kila siku. Unajua hivyo yani kwamba utaambiwa kitu kizuri lakini wapo ambao watabeza, au sio bwana? Hata kama kitu kila watu watakibeza lakini pia wapo ambao watakipenda, unajua. So hivyo. Lakini kusema kwa asilimia 80 au 90 ni watu ambao wanasema kazi nzuri na wanasaluti vitu ambavyo vimefanyika na vitu kama hivyo.
Anakukubali sana na moja ya ngoma ambayo ulifanya mwaka jana ya Maua Sama ni moja ya mention ile ya Yokote.
Yeah.
Je, tutegemee kuna kubwa zaidi ambalo litafanyika wewe na Darassa? Kwa sababu wewe mwenyewe tunafahamu unaimba pia.
Yeah. Sio kubwa zaidi la Darassa tu. Makubwa mengi nadhani tuyategemea kwa sababu mwaka 2019 ni mwaka wa mafanikio kwangu na mimi ndio spirit yangu ambayo naamini kwamba mwaka 2019 ni mwaka ambao kama niliweza kufanya vizuri mwaka juzi ikawa zaidi ya mwaka jana, mwaka jana definitely ni zaidi ya, yani mwaka huu definitely ni zaidi ya mwaka jana. So tutegemee vitu vikubwa na vingi mwaka huu, hits za kutosha, unajua legacy lazima tu iweko. Yeah.
Okay, mimi nikushukuru bwana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Poa poa.
Salute.